Eleza sababu nne zinazochangia jimbo la Matopeni kutoshuhudia maendeleo ya kisiasa tangu nchi kupata uhuru. Sababu zinazochangia jimbo la Matopeni kutoshuhudia maendeleo ya kisiasa tangu nchi kupata uhuru. Kwa hivyo hapo tu unaandika sababu za Matopeni kutoshuhudia maendeleo. Hivyo tu, kwanza ni usaliti. Viongozi kutoboresha maisha ya wananchi. Kuna usaliti, viongozi waliochaguliwa kutoboresha maisha ya wananchi. Viongozi kupeana ahadi za uongo. Wanapeana ahadi za uongo ambazo hawafanyi. Wanasema kuwa wataimarisha sekta ya afya, wanasema watatengeneza barabara, wataimarisha ukulima, lakini hizi zote wanatoa ni ahadi za uongo. Tatu ni ukabila na unasaha. Ukabila na unasaha. Uongozi unatawaliwa na familia moja tu. Uongozi unatoka familia moja tu ya Sugu Senior na Sugu ni Junior. Sugu Senior na Sugu Junior. Huu ni ukabila, unasaba. Kabila na unasaba. Familia moja, Sugu Senior na Sugu Junior. Kuna ujinga. Kuna ujinga, wapiga kura kutumia matumbo yao badala ya akili. Wapiga kura kutumia matumbo yao badala ya akili. Wanakubali hongo, wanapewa kanga, visenti vya kununulia tembo badala ya akili. Huo ni ujinga. Kuna pia ufisadi. Ufisadi, wana Matopeni wanachagua viongozi waliowapatia hongo. Wana Matopeni wanawachagua viongozi wanawanunulia unga, kanga, sukari na mafuta. Wanawanunulia unga, kanga, sukari na mafuta. Ndio maana hakuna maendeleo. Pia maendeleo yamekosekana kwa sababu kuna utabaka. Utabaka, kumbuka, ni ile migao inatokea katika jamii kwa kuzingatia vile vigezo vya kiuchumi. Utabaka, viongozi wameketi kwenye hema na wananchi kwenye jua kali. Katika kiwanja cha Mamboleo, viongozi wameketi kwenye hema na wananchi kwenye jua kali. Ndio maana hakuna maendeleo na wanakubali. Viongozi wameketi kwenye hema ilhali wananchi wameketi kwenye jua kali. Kuna uvunjaji wa sheria. Uvunjaji wa sheria. Kupiga kura si kazi, kazi ni kuhesabu kura. Kwa hivyo wanavunja sheria kwa sababu wale wamepiga kura ndio wanapaswa kufanya nini? Kuhesabiwa kura, si ndio? Ina maana kuwa naiba kura wakati wa kuzihesabu. Kupiga kura si kazi, kazi ni kuhesabu kura. Pia maendeleo yanakosekana kwa sababu ya ubadhirifu wa mali ya umma. Ni kule kutumia vibaya mali ya umma ndio ubadhirifu wa mali ya umma. Kwa sababu Safari za ndege za viongozi wa majimbo jirani zinalipwa kutoka kwa serikali, si ndio? Ya wana Matopeni. Kwa hivyo safari za ndege za viongozi wa majimbo jirani zinalipwa kutoka kwa pesa za wananchi. Kwa hivyo huo ni utumizi mbaya wa mali ya umma, ule ubadhirifu. Kwa hivyo mali ya umma inatumiwa kugharamia safari. Tumesema safari za ndege za viongozi wa majimbo jirani zinagharimiwa kwa kutumia pesa za wana Matopeni au pesa za umma.